Sako TV, we make it happen.
Yes, karibu sana na ujambo. Hii ni Kasako TV na mimi ni Lo Papi, nipo na John Robert na huu ni uwanja wa zone ya 9. Tunashuhudia nani atakuwa mshindi mchezo wa mwisho wa kumalizia hatua ya makundi. GH Bilombe kwenye rangi yao ile ya blue lakini na nyeupe, lakini pia rangi ya kijani na nyeupe kifuani. Hawa ni Asku. Karibu sana, kama ni mara ya kwanza unatusikiliza, usahau kulike, comment, kushare pia na kusubscribe kwa ajili ya kupata really notifications kutoka Kasako TV. Kwenye fursa ya vikosi ambavyo tumebahatika kuanza navyo, upande wa timu zote mbili ni pamoja na Asku ni Joshua golikipa huyu jezi nambari 1 mgongoni, lakini jezi nambari 5 Msambia Mlebwa, jezi nambari 12 yupo Belva, jezi nambari 2 Simba Elinga, jezi nambari 4 yupo Yusufu Stones, jezi nambari 5 Samuel yupo Msimbwa Giba huyu, jezi nambari 14 yupo Shukuru, jezi nambari 17, lakini pia Monga na Lave kama vile naoza kikosi na kwenye bench anasimama Jafari Tanganyika Wilonja Abebwangena Kurwa pamoja na Toi. Lakini pia upande wa GH Bilombe ni Aniseti Ngabire, jezi nambari 30. Huyu ni golikipa ambaye sabu yake bado hatujaiona. Lakini pia Benjamin Mkapa mechi ya kwanza hii anaonekana uwanjani na Alex Ntabiro jezi nambari 2, yupo Elize jezi nambari 14, lakini Sadi Wilonja jezi nambari 26, Crispe Juma jezi nambari 18, yupo Neymar jezi nambari 11, Jean Kaula Bwajawa Tendere jezi nambari 8, Kabwe Raymond, Nasri Polo Sadik jezi nambari 3 na Eritie jezi nambari 99. Usisahau kama ninavyokuambia kulike, kucomment, kushare pia na kusubscribe kwa ajili ya kupata notification kutoka Kasako TV. Kama unavyoona jezi hii hapa nyeupe lakini yenye rangi ya kijani, wamevalia soksi nyeupe. Hawa ni Asku, lakini pia upande wa pili kule ni GH Bilombe. Karibu sana, notification zote hizi zinapatikana, si za mipira pekee, lakini pia notification za vipindi mbalimbali vikiwemo vya kuhabarisha na vile vya kufundisha. Hii ni East Africa, Tanzania, Kigoma, Kasulu, kambi ya wakimbizi Nyarugusu. Niite Captain El Milagroso Sangos Empire on the fire, ambaye inakuletea mechi live, moja kati ya mechi ambazo mashabiki wengi wanazisubiri sana kwa hamu, lakini GH Bilombe pointi 6, lakini pia Asku pointi 6. Wote hawa atakayepoteza mechi atakuwa ameendelea na mchezo, maana best loser huwezi ukatoka kwenye hatua ya makundi wakati ukiwa na pointi 6. Alimfunga mechi ya ufunguzi kabisa Fizira timu ya Asku, lakini pia akamfunga bao 2-1 timu ya Club United, na GH Bilombe alimfunga Fizira bao 1, lakini pia alipoteza dhidi ya Abe Trua na kumfunga Club United bao 3-1. Hayo ni matokeo ambayo yamewafanya wote kuwa na pointi ambazo zimelingana 6-6. Lakini pia kijana jezi nambari 17 ambaye ni Shukuru amebahatika leo kuanza. Tulikuwa tunamuona mara nyingi akitokea sub, lakini leo tunamuona yupo uwanjani akiwa anasubiri na Otrua tayari wameamrishwa kandanda liendelee. Karibu sana, hii ni Kasako TV. Shukuru anaanza cheza ndivyo sivyo. Lave Naoza Mangala wameanza Asku, mwekea jezi nambari 17 Shukuru, mpira umebobea kweli kweli, anamwaga maji katikati. Sadi Baba Wilonja weka mpira kwa Mkapa Benjamin, cheza ndivyo sivyo. Sadi anaucheza juu kabisa, mpira bado unaishi. Cheza vizuri Msambia, lakini mpira bado unaishi. Unakuwa ni mpira umezama nje na umekuwa wa kwanza kabisa wa kurushwa kwa faida ya timu ya GH Bilombe. Benjamin Mkapa ameanza sifuri kabisa kwa Elize, mchezaji wa zamani wa timu ya Club Nasri. Acheza Yusufu Stones Nasri acheza sifuri kabisa kwa golikipa Ngabire Aniset. Anatuliza mpira ule vizuri na anaanza katikati tena, cheza kwa Elize. Pesi kubwa kweli kweli, lakini zenye malengo na zenye macho. Mchezaji wa zamani wa timu ya CDH weka kwa mwalimu Super Maestro Naoza Jean Kaula Mwami wa Tendere. Cheza vizuri sana Benjamin Mkapa. Chris P Juma Cheza Jean Kaula, he baba mzazi anawageuza geuza mtoto, unaambiwa huwezi kushika mpira huu braza. Poteza mali ile. Kasanga, mchezaji wa zamani wa timu ya TP Mazembe Anglebere, anaweka pale Elize kama anamdanganya hivi, anabaki Lave Mangala naoza. Elize anacheza ndivyo sivyo, mpira umezama nje, ni wa kurushwa kwa faida ya timu ya Asku. Anaanza Msimbwa kwa Shukuru, tupa boli kule Elize na ameamua kuinua juu, anacheza Kabwe Raymond Nathiri Stones anafanya block, amecheza mazambi Stones, na ni free kick ya kwanza ya mchezo, anapata timu ya Jiashe Bilombe.
Ugenda umbwira ati fyonda.
Cheza Jean Kaula watendere kwa Alex Ntabiro. Alex Ntabiro cheza mpira sifuri kabisa kwa Juma Crispin. Juma Crispin anamwaga maji katikati kule. Mbelva, moja kati ya mabeki ambao wanacheza kwa utulivu wa hali ya juu, cheza lakini umiliki ni wa Jiashe Bilombe. Crispin Juma anasema nicheze wapi? Anawekea Alex Ntabiro, jaribu kucheza lakini amepokea mpira akiwa yupo kwenye position ya offside na imekuwa offside ya kwanza ya mchezo. Anashikwa Jiashe Bilombe kupitia jezi nambari 2 Alex Ntabiro. Ni mchezaji wa zamani huyu wa timu ya Miracle, moja kati ya timu ambazo zilikuja kwa utata zaidi, lakini siasa ikawa imechanganya na sasa hivi imekuwa timu ya kawaida, lakini wamepita nao. Meanza Mbelva, cheza Juma Crispin, Nasri Polo Sadiki kwa Jean Kaula Super, amepoteza mali ile. Monga anaondoka nayo, cheza kwa Lave Mangala, naoza kama anawadanganya hivi, geuza uwanja, weka huku kujaribu kumtafuta kijana Msambia, ametuliza boli ile, jaribu kucheza Benjamin Mkapa, amecheza ndivyo sivyo, na inakuwa ni foul. Imekuwa foul, free kick ya kwanza kabisa wanapata timu ya Asku au kupitia Msimbwa. Ilikuwa anajaribu kupress na football wakati akijaribu kupokea pesi kutoka kwa naoza jezi nambari 10 Lave Super ni moja kati ya wachezaji ambao wamenufaika zaidi na ligi za GRS. Ni mshindi mara pili akiwa na timu ya SD, lakini pia akiwa na timu ya Ghetto Boys. Subiri tuone free kick ya kwanza itafanya nini. Aisimama Giba Msimbwa, cheza katikati kule, ukuta wa kuzuia mpira umefanya block na imekuwa ni kona ile.
Ruriya kwa rudogo.
Imekuwa ni kona ya kwanza kabisa ya mchezo, anapata Asku na kupiga yule yule Giba Msimbwa, jezi nambari 14, mwaga maji katikati kule, cheza vizuri sana nani Said na anauanza kabisa kwa familia Alex Tabiro, cheza katikati kwa Jean Kaula. Jean Kaula kama anawadanganya hivi, cheza sifuri kabisa kwa Sadi Wilonja. Sadi Wilonja, Nasri anacheza ndivyo sivyo, akimchezea Stones Yusufu, na imekuwa ni foul ya pili ile wanasababisha timu ya Jashe Bilombe. Jean Kaula na Benjamin Mkapa tayari wamecheza mazambi na wamesawazia tayari free kick, lakini hii ni ambali haiwezi kuzaa matunda kwa asilimia kubwa. Anaenda Msimbwa tena, Giba acheza katikati kule Msimbwa, cheza Sadi Wilonja, Benjamin Mkapa cheza vizuri sana, Shukuru jaribu kuukanda lakini amepoteza mali ile. Juma Crispin amecheza mazambi, jezi nambari 17 na tayari kandanda linaanza. Jean Kaula Mwami wa Tendere cheza vizuri pezi kwa Alex Ntabiro, cheza vizuri sana Alexi, aizuia vizuri Alex Ntabiro, cheza katikati kwa Polo Sadiki Nathiri. Nathiri katikati ya uwanja, cheza pale kujaribu kumtafuta Kabwe Raymond, cheza Mbelva, Yusufu Stones, cheza pesi Biriani, Shukuru, tuliza boli ile, weka kule kujaribu kumtafuta Samueli. Samueli tuliza mali ile, anamgongesha, inakuwa ni kona ile, afanya block tayari Alexi Samueli ni moja kati ya vijana ambao ni hatari zaidi, ni vijana ambao opportunity kwao inakuwa inazaa matunda zaidi. Ana speed, anapiga chenga, ana press football vizuri sana, anaenda kupiga kona yeye. Samuel anacheza ndani kule, boli inapita ile. Msambia fanya block Neymar. Giba tena cheza pesi kwa Msambia. Msambia anaucheza katikati kule, cheza Sadi Wilonja, cheza Giba, off target.
Shuti kama na zile ikilenga goli lazima golikipa dive, na akicheza ndivyo sivyo inakuwa ni labda ni matunda upande wa timu yake. Anisait anaanza kwa Elize. Elize anacheza moja kwa Sadi Wilonja, mzee wa upara huyu, mzee wa busara huyu, aucheza katikati pale, cheza Yusuf, cheza Juma Polo Sadiki Nasri kwa Jean Kaula Watendere, jaribu kumwekea Kabwe Raymond, cheza Simba Eninga, Simba kweli kweli, aucheza kwa Joshua. Joshua anaanza juu, Jean Kaula amejibu, cheza Juma Crispin kwa Benjamin Mkapa, amecheza tayari Mkapa, Neymar Mkapa, poteza mali ile, akwa ni mpira umetama nje na ni wakurushwa kwa faida ya timu hii ya Asku. Msambia arusha katikati kule kujaribu kumtafuta Shukuru, lakini anacheza ndivyo sivyo. Benjamin Mkapa, Neymar ficha mali ile vizuri, Neymar kama anamdanganya hivi, cheza sifuri kabisa kwa Elize, kijana mtulivu kweli kweli, cheza tena kwa Neymar. Neymar jaribu kucheza katikati, anapoteza, hatari kwenye lango la Jeshi Bilombe, cheza kule Monga. Monga alikuwa anajaribu lakini ni off target tena. Majaribio mazuri sana yale. Wamejaribu tayari mara tatu mpaka sasa hivi timu ya Asku, wakati Jeshi Bilombe hata mara moja hawajajaribu. Matokeo yakiwa bado ni bila bila, na hii ni Kasaco TV. Golikipa Aniseit anaanza kwa Sadi Wilonja. Sadi Wilonja cheza pale Mlebwa anaucheza, lakini Jean Kaula anafanya block, anamwekea Kabwe Raymond, hatari kwenye lango la timu hii ya Asku. Cheza vizuri golikipa Stones jiwekea pesi, lakini mpira una spidi kweli kweli. Msambia ficha mali ile vizuri, cheza vizuri kujaribu kumtafuta Shukuru, hatari kwenye lango la Jeshi Bilombe, gonga kofi pale, cheza vizuri sana Lave Mangala, cheza kwa Stones, Stones Samuel, hatari kwenye lango la Jeshi Bilombe, piga shuti kule, anafanya block, cheza Crispin. Hawa ni vijana wenye kutafuta matokeo, ameutoa nje kabisa, sifuri Crispin Juma. Wameamka kweli kweli, mashabiki wanaongea kwamba cheza vizuri Kasanga. Kasanga kama anamdanganya hivi, cheza kwa Msambia, cheza katikati pale, hakuna mtu. Golikipa Anisaid anatulia nao na anaingia nao kwenye box. Kwani jaribio nzuri sana la nne ili wanajaribu timu hii ya Asku. Ameanza tayari golikipa Anisaid Ngabire Elize, cheza ndivyo sivyo, Msambia anajibu, lakini Elize tena mauchukua, anauinua juu Yusufu Stones, cheza katikati pale, cheza Benjamin Mkapa, cheza Giba Belva, tuliza vizuri, weka katikati pale, cheza Benjamin Mkapa, Juma Crispin jaribu kupenyeza mpira ule, Samueli, cheza vizuri Samueli kwa Shukuru, cheza katikati pale Belva, weka katikati kule, Sade anamuita golikipa na tayari amefanikiwa. Ameanza moja kwa Alexi Ntabiro. Alexi cheza pesi ndefu kule kujaribu kumtafuta Eriche, lakini yupo Simba kweli kweli. Eninga cheza mpira bado naishi. Yusufu Stones cheza vizuri kwa Giba. Hawa ni katikati ambayo imeundwa kweli kweli, imefundwa. Lave Super Mangala Mlebwa cheza katikati pale, cheza Elize, cheza Crispin Giba tena katikati ya uwanja. Timu ya Otrwa ipo na Stones, lakini pia ina mchezaji Giba, moja kati ya vijana ambao wanacheza kabumbu ya ukweli. Golikipa Ali Said anasema njoo, ameanza moja kwa moja kwa familia ya soka ile. Alex Ntabiro acheza kwa Sadi Wilonja. Sadi anacheza kujaribu kumtafuta Eritie, lakini hakuna mtu. Simba Simba kweli kweli, zuia boli lakini wanadai kibendera kafanya ndivyo sivyo, lakini pia wanasema referee mpira ulikuwa bado hujazama nje ya pitch. Anakuwa ni mali ya kurushwa katikati kwa faida ya timu ya Jeshi Bilombe. Alex ameanza kwa Jean Kaula Naoza na pandisha maji katikati kule, cheza Simba Heritier hata kwenye lango la Asku, cheza Giba tuliza vizuri Shukuru amwekea kule Elize Lave Mangala.
Elize anacheza sifuri kabisa, cheza vizuri lakini kwa utulivu wa hali ya juu. Mpira wa kurusha tena kwa faida Giba anaonekana anavuruga kabisa, cheza kwa Monga Kasanga ule, cheza Benjamin Mkapa, mali mezama nje. Mwanza tayari katikati, Neymar amefanya block. Jean Kaula mwachia Benjamin Mkapa, cheza ndivyo sivyo. Giba anaficha mali ile inakubali. Jaribu kumpiga chenga Neymar, tafuta mpira kwa tochi, weka pesa katikati kwa Yusufu Stones. Stones anaugonga kofi kule, hakuna mtu. Alex kwa Polo Sadiki Nathiri. Nathiri cheza vizuri kwa Eritie. Eritie anacheza na Crispe Juma. Juma Crispe na Sadi Wilonja. Wilonja Sadi cheza katikati kumtafuta Kabwe Raymond. Mbel Vatari amecheza. Jiashe Bilombe bado combination haijakuwepo. Cheza vizuri Msambia. Giba anauchukua. Amekutana na nguruwe kweli kweli. Nathiri. Nathiri jaribu kumtafuta Neymar, mawasiliano yamekuwa ni madogo sana. Kaudaka tayari golikipa. Joshua jezi nambari 1 anauanza juu kabisa. Mzee wa kichwa kama kawaida. Nathiri cheza vizuri sana Msambia. Giba Mbelva nipe nikupe kabumbu biliani. Cheza katikati pale Monga. Cheza vizuri sana ile. Monga tena jaribu kuondoka na mali ile, kama anamdanganya hivi anabaki Neymar. Cheza ndivyo sivyo, umekuwa ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu hii ya Jiashe Bilombe. Ameanza Benjamin Mkapa kwa Elize. Cheza vizuri kwa Crispin. Juma Crispin cheza kwa Kabwe Raymond, lakini Mbelva ameicheza tayari. Golikipa amekuja. Zuia boli vizuri ile. Tayari ameianzisha golikipa kwa Simba Eninga, jezi nambari 4, moja kati ya vijana watata zaidi. Weka kwa Levien.
Bora kuomora bakagenda kurwanya imbere.
Levien cheza vizuri sana kwa Samueli. Samueli cheza kwa Monga. Ajina ndivyo sivyo.
Bazovuye barakaza gakira.
Alexi cheza vizuri sana. Anaucheza katikati kwa Elize. Cheza sifuri kwa Benjamin Mkapa. Bado inaishi ile. Cheza vizuri kwa skills za hali ya juu. Mvishe juu Elize, kabumbu inakubali. Mpira unachezwa kwa miguu. Kama anamdanganya hivi. Weka katikati pale Giba tena. Anaweka sifuri kabisa kwa Eninga. Simba cheza kwa Belva. Belva anacheza vizuri sana kwa Msambia. Msambia Lave Mangala. Cheza ndivyo sivyo. Jean Kaula amefanya block. Crispe Juma cheza kwa Elize. Cheza mpira sifuri kabisa kwa Aniseti golikipa. Aniseti anatulia vizuri sana. Golikipa huyu usipomsifia labda kwenye udakaji, ni moja kati ya magolikipa ambao kazi wanaoifanya uwanjani kama mchezaji wa kawaida kwani nyingi. Cheza vizuri sana Sadik Wilonja. Kwa ni boli ya kurushwa kwa faida ya timu hii ya Jashe. Alexi weka kwa Eritie, cheza Levier. Refari amesema kwamba mpira tayari umezama nje. Amecheza ndivyo sivyo, anasema
None bo hanze niko bameze rero. Naho ata makosa yoba yarimo.
Wilonja Sadi anaenda kupiga free kick. Sadi Wilonja ameanza kwa Jean Kaula, mwami wa Tendere. Amemrudishia kabisa sifuri kwa Sadi. Cheza katikati kule Nathiri amwekea Crispin, lakini anacheza ndivyo sivyo. Kasanga amepoteza mali ile. Benjamin Mkapa, boli imepita ile, inakuwa ni ya kurushwa sasa kwa faida ya timu ya Asku. Msambia na uanza tayari kujaribu kumtafuta Sefani Kasanga. Cheza Elize, mali imezama nje. Msambia tena Shukuru anaenda kupita kwa Mkapa, anakataa mashambulizi. Kasanga Sefani Giba cheza vizuri sana kwa Msambia, cheza katikati sifuri kabisa, kabumbu biliani ili weka pesi katikati kwa Sadi. Kichwa kina macho kile. Jean Kaula cheza ndivyo sivyo. Juma Crispin kwa Alex Ntabiro.
Ameukanda vizuri. Cheza kwa Crispe tena. Crispe anaweka kwa Polo Sadiki Nathiri. Nathiri anaweka mbele, tukimbie. Simba Eninga. Jaribu kataa mashambulizi. Cheza Yusufu Stones. Mlebwa. Mpicha ule. Elize anaipisha kabisa ile. Elize bado anamiliki kandanda ile. Cheza katikati inakubali. Cheza Neymar. Benjamin Mkapa. Mrudishia tena Elize. Elize anacheza sifuri kabisa kwa Mkapa. Cheza ndivyo sivyo. Jaribu kutoa pesi Kasanga Sefani Monga, lakini mpira umeenda ndivyo sivyo.
Tulia nini tulia.
Kocha anamwambia Monga tulia, atakuwa labda hajatulia. Ukiona unaambiwa tulia, yani unacheza kwa pressure kubwa. Unacheza kwa pressure kubwa wakati kocha amekuanzisha akiwa na matumaini kwako, labda aweza akapata chochote kutoka kwako, lakini anakwambia bado tulia, wakati mchezo sasa hivi una takriban dakika 20 hivi tayari mpira umeanza. Sadi Wilonja anaucheza kwa golikipa Anisaid. Anisaid anauanza kabisa, wanacheza under pressure timu ya GH Bilombe. Elize anacheza vizuri sana, cheza katikati pale, poteza ile Shukuru Monga, tucheze mpira, amepoteza ile Nathri kwa Benjamin Mkapa, cheza vizuri Jean Kaula, gonga pesi kule, cheza Levien. Jean Kaula anacheza kwa Alexi Ntabiro. Alexi jaribu kumwekea Heritier, achukua tu golikipa. Ni shuti ya gharama shilingi 0. Ameanza katikati ya uwanja kwa Stones. Stones anainua Lave Mangala, Elize ameuchukua kirahisi tu. Neymar cheza kwa Juma Crispin, anacheza vizuri kwa Alexi Ntabiro. Alex anamwaga maji katikati kule, cheza Heritier, alikuwa tayari ameotea. Heritier ambaye mechi nyingi tulikuwa hatujamuona, inakuwa ni mechi ya kwanza. Maingizo mawili mapya upande wa GH Bilombe ni pamoja na Benjamin Mkapa, lakini pia jezi nambari 99 ambaye ni Heritier, mchezaji wa zamani wa timu ya Vurba Mana Kali, alifukuzwa uwanjani hapa akishindwa penalty mara mbili. Sadi Wilonja anaunawa mpira, ameudaka na ameonyeshwa kadi ya njano. Ameonyeshwa kadi ya njano. Mazoea na tabu. Matukio kama na yale mara nyingi sana huwaga yanatokea mazoezini, lakini pia kwa sababu ya uzoefu na tamani mpaka uendelee kuyaonyesha. Hapana free kick tena, na anasimama jezi nambari 7 Samuel. Unaweza kujiuliza Samuel atapiga ndani aidha labda ataanzisha mashambulizi. Samueli piga kwa mbali, Lave Munga weka goli kule, cheza vizuri sana Ali Said, the first clean sheet of the game, the one have saved it. Amesevu kabumbu moja matata ile. Ile ni goli 100% remains one. No confirmation goal on the side of Asku. Face to face. Cheza under pressure. Aniseti anawaambia mimi niko kwa ajili ya kuzuia goal. Cheza ndani Guba. Aniseti cheza ndivyo sivyo. Levie cheza katikati tena. Golikipa ukosa ule. Neymar wanachezea shilingi kwenye tundu la choo. Anaanza juu kabisa, jaribu kumtafuta Raymond Kabwe. Cheza vizuri sana ile. Kabwe Raymond. Raymond Kabwe jaribu kupiga chenga, anaichukua vizuri sana Simba. Hii ni Simba Simba kweli kweli. Weka boli kule, nenda ndivyo sivyo. Alexi amiliki kabumbu ile, anapiga chenga, Samuel anabaki. Alexi anajaribu kumrudishia ya pili, anapoteza mali ile. Levie tuliza kabisa, awanza katikati pale kumtafuta Mangala Lave, Anatulia vizuri, cheza vizuri kabisa kwa Giba, ficha mali ile, baba mzazi, mali nakubali ile, cheza vizuri ile vie kabumbu biliani hili, amekataa kwenda Samueli, na kwa ni mpira ya kurushwa kwa faida ya timu ya Jashe Bilombe. Jean Kaula anamwambia Alexi, ile ilikuwa ni mpira wa kucheza, huwezi kumrudishia tena, umepoteza mali kwa uzembe. Ameanza Alexi kwa Jean Kaula, wanapiga 1-1, nipe nikupe, one touch, play to play. Elise cheza kwa Nathiri, Nathiri anaweka katikati kwa Crispin Juma, Juma Crispin cheza katikati pale, Belfa anaondoka na mali ile, cheza Lave, pisha ile kabumbu inakubali. Shukuru Mkapa Benjamin anauanzisha sifuri kabisa. Hiyo ni game system ya kocha Mikalus, anasemaga kwamba anza sifuri kabisa, na kweli ameanzisha sifuri. Cheza ndivyo sivyo, Neymar Msambia acheza ndivyo sivyo, anakuwa ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya Jashe Bilombe. Ameenda Neymar, Neymar acheza na Nathiri Polo Sadiki, jaribu kumrudishia lakini Stones ameutoa nje. Imekuwa ni mali tena ya kurushwa kwa faida ya timu hii ya Jashe Bilombe. Benjamin Mkapa anza kujaribu kumtafuta Polo Sadiki Nathiri, cheza tena Stones. Katikati ya uwanja upande wa timu ya Asku wanaonekana sana vijana wawili ambao ni Stones na Giba. Neymar fatwa na Msambia, anacheza mazambi Msambia, na inakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Asku. Nasema kupiga free kick Neymar, lakini pia ameenda Kabwe Raymond na amerudi Kaula. Kwenye position ya mpira alikuwa anasimama Kabwe Raymond, lakini amemwachia. Alikuwa amesimama Neymar, lakini kamwachia Kabwe Raymond. Kwenye ukuta wamesimama watu watatu. Kabwe Raymond cheza vizuri sana golikipa Joshua. Ni kona tena ile. Ni ilikuwa labda ni shuti ambayo ilikuwa inajaribu kulenga goal. Ameenda tena Eritie, cheza vizuri kwa Neymar. Neymar na Jean Kaula, mwaga maji katikati kule, cheza vizuri sana golikipa Joshua, cheza kule, amesevu tena Joshua. Kabwe Raymond, miguu yenye macho ile, miguu yenye macho, miguu yenye macho ile ni sevu moja ya maana.
Hata
Ni kona tena, Neymar cheza kwa Jean Kaula, mpira umeenda juu kweli kweli. Kwani goal kick ni mpira wa kuanzishwa na golikipa Joshua, amedabu kabisa save zile za maana. Ameanza tayari kwa Simba. Simba cheza lakini anaukosa mpira wakati ni mpira ambao uko miguuni kwake. Eritie anaanza cheza ndivyo sivyo. Stones tuliza mali ile, cheza Jean Kaula, Shukuru weka pesi kule, Sadi Wilonja anayecheza. Alexi anagongwa ile ya gauni imekubali, lakini hakuna mchezaji ambaye ameufuata mpira ule. Golikipa ameanza tayari kwa Mlebwa. Cheza vizuri Giba. Giba na relax kabisa, anamwekea Levien. Cheza Simba, Giba tena Msimbwa, Jean Kaula, tuliza mali ile, Nathiri Juma Crispin anamwachia Benjamin Mkapa. Cheza vizuri kabisa kwa Crispin, cheza katikati kule Stones, Neymar Neymar anaondoka na kabumbu ile, cheza ndivyo sivyo, anacheza katikati, Giba penyeza mali ile, cheza Sadi Wilonja, Elize kwa Benjamin Mkapa, acheza vizuri sana, mseza kwa Monga, Giba tuliza mali ile, Msambia cheza ndivyo sivyo, cheza Shukuru, Elize naye amecheza ndivyo sivyo, umekuwa ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya Asku. Msambia tupa kule kwa Mangala Lave, ni moja kati ya wachezaji ambao kuficha mali kwao si kitu adimu sana. Weka pesi katikati, imepotea ile. Jean Kaula cheza kofi kule kwa Nathiri, Paulo Sadiki Nathiri, Nathiri cheza katikati pale kwa Jean Kaula, Jean Kaula anampa Neymar, Neymar anacheza tena na Jean Kaula, cheza sifuri kabisa kwa Benjamin, cheza Crispe Juma. Hii ndo kabumbu ambayo kocha anakuwa anatazamia kucheza. Juma Crispin anarudi nayo tena, cheza katikati kule Kabwe Raymond jaribu kucheza shuti kule, kona ile. Simba Eninga anasimama tu amerelax, ni kijana ambaye si mwongeaji sana akiwa uwanjani, anasema mimi ni Simba, anasimama lakini blaza, hii si njia ya kupita kwa mguu, unapita njia hii ikiwa kwenye ndinga tu, na salamu unaziacha za rambi rambi kwa mkono. Alex Ntabiro, Alex Ntabiro tupa nje, ameamrisha na kusema kwamba no game again. Golikipa ameanza tayari kwa Simba. Simba anajaribu kucheza ile, Kabwe Raymond anafanya block na inakuwa ni goal kick tena ile. Anachukua tena Joshua, anaanza kule kule kwa Simba, anza moja kwa Stones. Stones, Alexi Jean Kaula, Crispin anaonyeshwa kadi ya njano Stefani wakati akitachi mpira ambao Jean Kaula alikuwa anajaribu kupita nao. Jean Kaula anapanga wachezaji, ameuanza kwa Crispin, cheza vizuri kwa Wilonja Sadi, Sadi Wilonja, Belva tulia na kabumbu ile, cheza ndivyo sivyo. Neymar ameanza kwa Sadiki Nathiri, Benjamin Mkapa, cheza Neymar, Stones ficha mali ile, Kasanga anacheza vizuri sana kwa Samueli, jaribu kupita na mpira, brother anasema hamna njia hapa, kama anamdanganya hivi anabaki anacheza katikati kule, Belva anaweka kifuani, anamwambia njoo, just come, I'm here to play. Cheza vizuri sana katikati ya uwanja, Kasanga ashukuru, hatari kwenye lango la timu ya Jeshi Bilombe. Mangala
Kipa kushtuka.
alivyojipanga, lakini maamuzi yalikuwa ndivyo sivyo. Golikipa ameuchukua kirahisi na amempa Sadi Wilonja, na relax tu katikati ya uwanja. Ameanza moja kwa Mkapa Benjamin, Mkapa Benjamin cheza ndivyo sivyo, Giba kwa Monga, kuja Jean Kaula. Monga ameanza kuonyesha hali ya kuwa na uoga hivi, anaonyesha hali ya kuwa na uoga, hajachezewa madhambi, lakini the way anavyo approach. Cheza Elize, cheza vizuri sana Lave, Lave ana relax kweli kweli, jaribu kupiga kisigino, inakubali ile. Mlebwa kama anamdanganya, cheza katikati kule Sadi Wilonja mwalimu, cheza kwa Elize, weka katikati pale Lave Mangala, Jean Kaula Watendera anautoa nje na ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya Asku. Stones cheza kwa Mlebwa, poteza mahali ile. Nathiri cheza katikati, Kabwe Raymond jaribu kucheza pale, Simba Eninga chukua mpira kirahisi tu bila kutumia gharama yoyote, chakula cha store hichi unaweza ukasema. Acheza vizuri kwa Samueli. Samueli bado hajaonekana. Samueli akutana na Sadi Wilonja, acheza kule, Sadi amefanya block. Kabumbu bado ilikuwa inaishi. Mkapa Benjamin, Jean Kaula,
Bagakora mu kanwa.
Samueli. Anakuwa ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya Jashe Bilombe. Jean Kaula
Karari iryo jiko kakarabona.
anza kwa Neymar, kwa Jean, cheza vizuri sana. Mkapa cheza ndivyo sivyo. Msambia weka katikati, Lave. Lave penyeza pale kwa Shukuru, weka goli kule. Super save ile. Another save. Anicet is alive. Save moja ya maana ile tena anafanya Anicet. The second face to face again the same strike. Strike alikuwa ni yule yule. Save moja matata ile. Eye to eye wanasema wabembe wale wa Uingereza. Ilikuwa ni eye to eye, face to face. Ilikuwa ni opportunity labda ya kutuliza moyo tu na kudeposit, kuweka kubaya. Mipira kama na ile unaweza ukajiuliza inapatikana kirahisi kwenye mechi kama na hizi. Nafasi mbili hizi. Tusubiri Jashe Bilombe akipata nafasi. Cheza Elize. Alexi, cheza ndivyo sivyo. Shukuru. Ishukuru tena. Cheza katikati pale. Anaucheza tayari Benjamin Mkapa, nimekuwa ni alikuwa tayari ameotea offside mchezaji Lave. Sefani amekosa nafasi mbili tayari za wazi, lakini pia Wilonja mtambo wa magoli anafanya home up, na huyu ndiye mwenye namba ambaye tumemzoea kumuona akiwainua mashabiki wa timu ya Asku, na ukosefu wake imekuwa ni mwiko mpaka sasa hivi. Tusingekuwa tunasema kama tunavyosema, tungekuwa tayari tushabadili kauli mpaka sasa hivi. Cheza vizuri sana Heritier Alex Nchabiro, cheza Levier, moja kati ya beki mzuri zaidi huyu. Simba Simba kweli kweli, cheza Levier, anaucheza juu kabisa. Sadi Wilonja, kifua cha dhahabu, cheza tena Alex Nchabiro. Waingereza wanasema ameutera. Alikuwa anapokea mpira Kabwe Raymond wakati akiwa kwenye position ya offside.
Bafise agakaye barabirako.
Ameanza tayari, cheza vizuri sana. Unaweza ukajiuliza hii ni Asku ambayo ilipoteza mchezo dhidi ya timu ya AB3. Lave Mangala yupo mbele, Lave Naoza ucheza nje, Sadi Wilonja.
Canke ruhere nyene.
Anakuwa ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya Asku. Alikuwa amefanikiwa tayari kuchukua mpira Sadi, lakini alicheza kwa pressure ya kuzani labda anafuatwa, akameutoa nje. Kumbuka kwamba mpira ni umoja kwenye game zote ambazo zinachezwa na timu zimekatazwa tayari kuja na mipira uwanjani. Kwa mpira wa shirikisho
Nko mupira uko kugenda.
Mstari suna na mstari. Oya, oya. Wanaingia sana hao, wanashavuka mstari. Wanaingia kwako sana hao nyuma.
Ibitu
Wameanza tayari Asku, cheza Sadi Wilonja, Jean Kaula achukua Shukuru, weka kifuani. Giba anajaribu kucheza, Jean Kaula ameficha mikono. Kasanga tena afuatwa na Heritier. Heritier anacheza madhambi na inakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa Jashe Bilombe. Asku anacheza under pressure, lakini wameshindwa nafasi mbili ambazo labda zingebadili hii kauli ambayo tunaitumia hapa.
twarabinokorana muri byo mipira zaba.
Zefani jezi nambari 13
Zamazaha zama.
alishindwa kuamua tu nafasi ya pili ambayo ilikuwa ni tamu tamu kweli kweli kama ilivyokuwa ya kwanza.
Unakaa pembeni ni vya kulaya na we.
Anacheza Samueli, cheza vizuri sana Hani Said.
Nagisi uko nafanya tembe na mimi.
Wanaanza tayari Jean Kaula amwekea Neymar Belva, cheza vizuri sana Msambia, cheza katikati pale Sefani tena, Sefani aficha mali ile, ameondoka na mpira ule. Benjamin Mkapa amecheza ndivyo sivyo.
Yeye ana nguvu, sema ashajua wachezaji wa vitu, kuna wachezaji wakimfuata anaona wanakuja na nguvu, lazima ajilaze. Sasa huwezi kumcheza hapo, anacheza hata kule mbele.
Amesimama tena Giba, kijana ambaye ameonekana kuvuruga mchezo zaidi, acheza katikati kule, cheza tena Sefani kwa Sadi, lazima uguse, cheza Sadi. Jean Kaula, Simba Eninga anaucheza tayari Nathiri Levi anakutana na Eritie, mwili mdogo lakini anafanya mambo ya hatari sana huyu. Pigwa chenga biliani ile anabaki. Jaribu kumwekea Polo Sadiki Nathiri. Nathiri anacheza kwa Eritie tena. Eritie anajaribu kumtafuta Neymar lakini mawasiliano yamekuwa ni madogo sana. Giba cheza Samueli anauchukua tena Mkapa. Samueli anamwekea Msambia. Msambia anajaribu kumwekea, cheza vizuri sana. Imekuwa ni mali ya kurushwa kwa faida ya timu ya Asku. Elize alikuwa anajaribu kuzuia lakini anaanza tayari Samueli. Samueli bado makeke hajaonekana. Jaribu kumpiga chenga, anapoteza kandanda ile. Belva cheza vizuri sana kwa Msambia. Msambia anacheza katikati kwa Giba. Giba anacheza vizuri sana. Samuel anautoa nje. Elize, na inakuwa ni mali tena ya kurushwa kwa faida ya timu hii ya Asku. Ameanza kwa Giba. Giba ficha mali ile. Acheza Samuel. Cheza Sadi Wilonja. Mlevie. Cheza foul. Shukuru. Cheza tena ile. Unaweza ukajiuliza hizi opportunity wataendelea kuziona, wataendelea kuzipata, aidha itakuwa ni mwisho. Nafasi ya tatu wanapata ile. Alikuwa amecheza ndivyo sivyo Agrispe, lakini aliuacha tu referee. Shukuru ambaye anatumia mguu wa kushoto alijaribu kupiga shuti kule, mpira ukaenda ndivyo sivyo. Sadi Wilonja yupo chini. Lakini pia Shukuru asi Shukuru ni Levie Mlebwa yuko chini naye akiguza jeraha. Alex Nchabiro, Nathri cheza Levie, cheza tena Nathri, Eriche aficha mali ile, icheza kumtafuta Mkapa Benjamin, cheza Elize, cheza tena Polo Sadiki Nathri, jaribu kupenyeza kwa Eritie, cheza katikati pale Belva, full control, cheza vizuri sana Sefani, cheza vizuri Samueli anacheza kule, jaribu kumtafuta Mangala Lave, anachukua Elize, anaucheza katikati pale Nathiri, Nathiri cheza katikati kwa Raymond Kabwe, Kabwe Raymond cheza Levie, kama anamdanganya hivi mali inaondoka ile. Ameanza tayari Joshua kwa Mlebwa, Mlebwa anacheza vizuri sana kwa Shukuru, piga chenga ile, anabaki Jean Kaula, cheza Giba. Otro wamejikuta sana, uwanja ni wa kwao, wamepoteza mali ile. Sadi Wilonja, Alex Ntabiro weka mali katikati ya uwanja, cheza Stones, Neymar, cheza Juma Crispin, ficha mali ile vizuri, sifuri kwa Elize. Elize anaucheza katikati pale, Heritier cheza vizuri sana Shukuru Monga, Jean Kaula, Samueli Gonga Kisigino Biriani Giba anatulia kama Ulaya hivi, Uingereza imeishi ile. Weka pesi kule, tafute nani, cheza vizuri sana kona ile. Lave ajaribu kupenyeza lakini kabloku tayari mashambulizi. Alizena imekuwa ni kona ile. Acheza katikati kule Giba, cheza Jean Kaula, Polo Sadiki Nathiri anaucheza juu, cheza Simba Eninga, Giba Yusuf anaumwaga kule kwa Samueli. Samueli cheza ndivyo sivyo. Levi anafuata kandanda ile na uzuia vizuri, jaribu kucheza, amefanya block tayari Alex, inakuwa ni mali ya kurushwa ile kwa faida ya timu ya Sku. Mlebwa tena cheza vizuri Sefani Mlebwa, Jean Kaula anaucheza pale, mpira umeenda ndivyo sivyo. Kipindi cha kwanza bado matokeo ni bila bila kati ya Sku na timu ya GH Bilombe wakiwa wote wame level point. Jean Kaula acheza juu kule, cheza vizuri sana Simba. Lave Giba msogelea kabisa, weka pesi kule, cheza vizuri sana Elize, afanya block moja ya maana hivi, cheza katikati pale. Eritiana zuia mali ile, au cheza katikati kule, cheza vizuri sana Kabwe Raymond. Raymond Kabwe ana level ile kwa Neymar. Neymar anaingia tayari kwenye box, Neymar toka nao nje. Akili si mwili, akili ni skills. Anaanza tayari Joshua kwa Simba, ajaribu kuinua juu, Eritiana mwelekea Nathiri Polo Sadik, cheza vizuri sana Simba. Anasema kwamba ilikuwa tayari. Mwamuzi anamwambia kabumbu iendelee. Msimbwa anza zero kabisa kwa golikipa Joshua, anaanza kwa Belva, cheza ndivyo sivyo. Nathiri hatari kwenye lango la timu ya Sku, cheza vizuri kwa Crispe Juma, Juma Crispe, cheza ndivyo sivyo, wanapoteza nafasi ile. Giba cheza Sadi Wilonja, Jean Kaula mwami wa Tendere, cheza kwa Heritier, cheza katikati pale Jean Kaula tena Heritier, cheza ndivyo sivyo. Elize anaficha mali ile, amecheza lakini mpira bado upo juu. Cheza Msimbwa, Samueli anakuja Benjamin Mkapa, Samueli anaondoka na mali ile, Samueli anaingia katikati pale, Elize anajaribu kufanya block, Samueli anaingia tayari kwenye box, cheza Sefani, cheza Sadi Wilonja, anaikosa ile, kabumbu inapita. Heritier Nasri, Nasri mzee wa Ngwasuma huyu Nathiri, cheza ndivyo sivyo, ameondoka nao nje. Unaweza ukajiuliza anavaa miwani aidha kabumbu aliona uwanja umenyoka. Refari anasema kwamba ziongezwe dakika 2 pekee kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Hii ni ligi ya watoto wadogo ambayo inaendelea, lakini pia matokeo ni bila bila. Cheza Zefani Samueli, pita na mali ile, anaondoka Samueli. Eliza anautoa nje, sifuri kabisa, na tayari zimeongezwa dakika 2 pekee kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Cheza Zefani, umemgonga na imekuwa ni mali ya kurushwa ile kwa faida ya timu ya GH Bilombe. Benjamin Mkapa anachukua mpira ule na anaanza kabisa katikati kwa Sadi Wilonja. Sadi anaucheza juu. Simba Nathiri, cheza ndivyo sivyo. Msambia Cheza Giba. Anawinua vizuri kumtafuta Mlebwa. Cheza moja ile, jaribu kumtafuta Naoza Lave. Lave ameutuliza vizuri. Cheza vizuri Lave, kama anaodanganya wote. Ondoka na mali ile baba. Cheza vizuri sana Giba. Sadi Wilonja achukua tena Stones. Kwa ni mali ya kurushwa ile kwa faida ya timu hii ya GH Bilombe. Alex Ntabiro anauchukua ule. Naanza moja kwa Neymar. Cheza vizuri Alexi Sadi Wilonja. Cheza vizuri sana kwa Neymar. Pesi ya kizazi kipya ile. Boli linagonga chuchu tu. Cheza ndivyo sivyo. Pigwa chenga biliani. Levien weka boli moja kwa moja. Lave Mangala jaribu kupenyeza, amekutana na Elize. Cheza pesi pale, naenda ndivyo sivyo tena. Giba cheza kwa Samueli. Samueli anajaribu kupiga chenga ile, anaondoka na mali ile. Samueli jaribu kupima, cheza ndivyo sivyo. Samueli bado anamiliki bali ile. Cheza vizuri sana Elitie. Ondoka na mali ile, cheza katikati Jean Kaula. Jean Kaula anacheza kwa Kabwe Raymond. Kabwe Raymond. Kabwe anaficha mali ile. Anaondoka na mali Raymond Kabwe. Anakutana na Stones. Cheza vizuri sana Stones. Kasanga. Huwezi kukuta mpira kama huu, labda uwe na gari kama nne hivi. Inakuwa ni mali ya kurushwa kwa faida ya timu ya GH Bilombe. Kumbuka tunacheza dakika za akiba, dakika mbili ambazo zimeongezwa kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Benjamin Mkapa kwa Juma Crispin. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinaondoka kwa timu zote, mzani kuwa bado umelevo. GH 0 lakini pia Asku 0. Hii ni Kasaco TV ambayo wanakuletea mechi live ya watoto wadogo. Ni mechi ya kumalizia hatua ya makundi. Mpira ukiisha hivi watakuwa atajua mpaka sasa hivi nani atafuzu kuendelea na mashindano, lakini pia best loser wanaweza wakafuzu wote endapo mchezo utaisha kama huu. Ni Chalo Papi, Captain El Milagroso, nipo na John Robert, tukutane kipindi cha Lala Salama. Bye. Na kipindi ndo kimeanza, Lala Salama, hatua ya makundi, mechi za kumalizia. GH Bilombe matokeo yakiwa bado ni bila bila. Benjamin Mkapa tukiwa kwenye uwanja zoni ya 9, kambi ya wakimbizi wa Kigoma hii hapa Tanzania, Kasulu wilaya. Elize cheza Mlebwa, Shukuru ficha mali ile vizuri, anaondoka na mali ile, acheza sifuri kabisa. Alexi Nchabiro amemgongesha na ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya GH Bilombe. Alexi Nchabiro anauchukua mpira ule, anza moja kwa moja na Heritier. Heritier anajaribu kupita na mpira, Sefania anafanya block na inakuwa ni mali tena ya kurushwa kwa faida ya timu ya GH Bilombe. Ana change kiato, anatoa ulimi kwenye kiato. Crispin cheza katikati kule, hatari kwenye lango la timu ya Asku, weka goli kule. Cheza vizuri sana Joshua. Neymar alikuwa anajaribu kudive, golikipa alicheza vizuri sana. Ni clean sheet ya kwanza ile. Anacheza golikipa wa timu ya Asku, ameuanza tayari kwa mchezaji Yusuf. Cheza vizuri sana Shukuru. Cheza ndivyo sivyo. Ntabiro Alex anautupa kule. Cheza Kabwe Raymond. Juma Crispin anauzuia Stones. Cheza ndivyo sivyo Kabwe Raymond. Ile ni foul. Alisimama kwa hasira lakini akajaribu kuonyesha hasira kweli kweli. Acheza foul ile kisoka inakuwa ni kosa la kadi ya njano. Alionyesha chuchu akijaribu kumkanda mtu pale, lakini Yusufu yupo chini. Acheza ndivyo sivyo. Kabwe Raymond inakuwa ni foul. Anakuja Varane. Anakuja Varane kufanya sabu ya kwanza.
Bado wote walikuwa hawajatoa mtu hata mmoja.
Hivyo
Lakini pia Yusuf yupo chini akiuguza jeraha, amechezewa ndivyo sivyo na mchezaji Raymond Kabwe. Afanya sub, anatoka Benjamin Mkapa Jerome huyu jezi nambari 4, Super Sato anazoea kuitwa, mchezaji ambaye alikuwa anapenda sana kuitwa Taribo, na nafasi yake inachukuliwa na Shukuru Huseni Varan. Aingia Varani, huyu ndio mwenye namba ambaye tumezoea akiupiga wa kutosha.
aliingiza mkofi ba.
Akuja kutengenezwa nje na uanza Simba. Cheza Elise, cheza Shukuru, Neymar, cheza kwa Heritier, anaficha mali ile, jaribu kupiga chenga, anafanya block Simba. Neymar cheza katikati kwa Raymond Kabwe, offside tayari ile. Alikuwa tayari amejenga kibanda wakati akipokea mpira kutoka kwa Onesfo Zakaria, jezi nambari 11, unaweza ukamwita Neymar. Anauanza tena Joshua, cheza Jean Kaula, Shukuru, Samueli Lave, cheza Elize Lave, bado anamiliki mali ile, naoza kweli kweli, weka pesi kwa Samueli, Samueli weka shuti kule, kwani seti inakuwa ni kawaida sana ile. Anaanza tayari kwa Varan, Varan bado ameingia na spidi kweli kweli, weka pesi kule, cheza ndivyo sivyo Msimbwa. Imekuwa ni kona ile ya kuelekea upande wa timu ya Asku. Nathiri anaenda kupiga kona ile.
Na mimi ndo hatukusimama, si kwa mbele. Na nilikuwa mbele.
Banana, banana, banana. Banana, banana.
Nathiri anacheza ndani, cheza vizuri sana Shukuru. Jean Kaula weka pesi kwa Varani, anaupisha ule Giba, anaficha mali vizuri Giba, cheza kule, cheza vizuri sana Varan. Sadi Wilonja, cheza tena Varan, anaweka katikati pale Belva, full control ile, anatulia tuli, kabumbu inakubali ile, anatoka nao nje Giba. Control zimekuwa za hatari mpaka anacheza nje ya uwanja. Anamwachia Shukuru, anaanza tayari kwa Jean Kaula. Jean Kaula anaanza sifuri kwa Sadi, Sadi Baba Wilonja, anaanza Elize. Elize atatulia, ameanza vizuri kwa Wilonja Sadi. Sadi Wilonja kama anamdanganya hivi. Sefani weka kule kwa Varan. Varan anaweka katikati pale Belva, cheza tayari Giba naweka katikati pale Lave Mangala kama anamdanganya hivi, piga pesi moja, cheza ndivyo sivyo. Heritier aucheza katikati kujaribu kumtafuta Nathiri. Nathiri amekutana na Msambia, jaribu kucheza ile, memgonga na amekuwa ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya Asku. Samueli ficha mali ile Samuel. Neymar anatafuta mpira kwa tochi mchana kweupe, mwambia Samueli acha, cheza Shukuru Varan, Msambia, Neymar, cheza Varan, Belva, cheza tena Msambia, cheza Varan, cheza Giba, mali imeenda nje hiyo. Mpira umezama nje, unakuwa mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya GH Bilombe. Varan cheza Sadi Wilonja, nipe nikupe kabumbu nyama nyama kweli kweli. Naanza vizuri kabisa kwa Aniseti Nkabire. Aniseti anaanza moja kwa Elize.
Elise ficha mali ile, anamrudishia tena Sadi Baba Wilonja, anautuliza vizuri kifuani, cheza ndivyo sivyo. Shukuru amechezewa ndivyo sivyo na Crispin Neymar. Nathiri amecheza ndivyo sivyo Msimbwa. Golikipa Ngabire anamwambia hatuna time, no time to spend for nothing. Yupo chini Samueli akidai kuchezewa ndivyo sivyo na mchezaji jezi nambari 18 Juma Crispe. Ni mchezaji ambaye mara ya kwanza kabisa alikuwa na bikiri kitambaa cha timu ya GH Bilombe na wakapoteza mchezo huo kwa bao 1-0 dhidi ya Ape Manyuki wale wa Kaskazini. Ni foul, ilikuwa handball. Jean Kaula cheza tena Belva, na kwa mpira umezama nje na ni wa kurushwa kwa faida ya timu ya GH Bilombe. Ishukuru Hussein Varan, uanza kwa Neymar. Varani tena cheza ndivyo sivyo, anaomba radhi kwamba sikutazamia kucheza kama ulivyoenda, mipango si matumizi, na huu ni uwanja. Mashabiki takriban 6,000 hivi wanashuhudia kandanda safi, mpira nyama kweli kweli. Cheza vizuri Simba. Shukuru weka boli katikati pale kwa Lave, cheza tayari Elize. Timu ya GH ni timu ambayo imefanikiwa sana kwenye nafasi ya ulinzi miaka yote ile. Cheza Giba, cheza Samuel, cheza ndivyo sivyo Samuel. Unaweza ukajiuliza huyu ni Samuel ambaye alipiga shuti ambalo lilitaka kuua watu mechi ile ya timu ya Club United. Ni Samuel Kopi huyu. Nafasi kama na zile braza, huwezi ukachezea shilingi kwenye tundu la choo. Samuel anachezea kabisa. Kwenye mechi ya Club United aliachia kombora moja hatari sana ambalo mpaka sasa hivi watu wanajiuliza kombora lile lilitoka kwenye mguu wa Samuel tunayemshuhudia hii leo, aidha anakuwa ni Samuel mwingine wa kudownload. Hii ni handmade sasa, sio first water. Si Samuel tuliyemuona mechi ya Club United. Mguu ni ule ule anaotumia. Cheza Varan. Msimbwa anaucheza tayari, bado kandanda inaishi. Sadi Wilonja mautoa nje, mzee wa kichwa huyu anatumia kichwa kama mguu. Nafasi ya tatu wanashindwa timu ya Otrwa ya wazi kabisa. Anaanza Msimbwa, cheza ndivyo sivyo. Sefani amemchezea Shukuru madhambi na inakuwa ni foul ya kuelekea upande wa timu hii ya Asku. Mipira kama na ile, mchezaji kipindi cha Zaire pale angeitwa kwanza, anachunguzwa labda ndani mwake amevaa nguo ambazo zina rangi ya GH Bilombe ili aendelee kutibiwa zaidi. Mpira kama ule ni sawa sana kupishana na gari la mshahara hivi. Cheza Nathiri, anaupisha Stones, cheza Msimbwa, cheza vizuri sana. Advantage Kabu Raymond alikuwa tayari ameshikilia boli ile, wakati Stones akijaribu kucheza mpira wa juu, Neymar naye alikuwa alishatimba tayari na kichwa. Anajaribu kutoa maelekezo, jaribu kumpa Stones maelekezo. Unajua kabumbu inachezwa pia na akili, lakini pia unaomba kutumia nguvu kidogo kwa ajili ya kuhakikisha unafanya confirmation ya stamina ile ya unachokifanya. Ni free kick. Jean Kaula cheza Mlebwa Samueli, cheza ndivyo sivyo Samueli. Makwani mali tena ya kurushwa kwa faida ya timu ya GH Bilombe. Alex Ntabiro amecheza moja kwa Eritie, lakini Eritie alikuwa tayari ashacheza ndivyo sivyo, alikuwa amempush tayari Levien, kijana mwenye mwili mdogo lakini anafanya mengi, anafanya vitu vya kutosha sana hivi. Unajua mpira ni the brain.
Akili inatumika kuliko nguvu, na ukiangalia mwili wa Eritie na ukiangalia mchezaji ambaye amekabana naye unaweza ukajiuliza ni sawasawa na wachezaji watatu kwa mwili wa mtu mmoja. Cheza katikati Jean Kaula, cheza Stones, Crispe Juma aweka kwa Varane kule, Varane anauzuia, tulia vizuri, ameanza moja kwa Sadi Wilonja. Sadi Wilonja cheza kabisa sifuri kwa Aniseti Nkabie. Aniseti anamgeuza tena kule kule kwa Sadi. Anacheza vizuri sana, wameanza kuenjoy soka GH Bilombe. Elise pale pale ulikotoka, fata sasa. Kilozo acheza tena Elise kwa Alexi. Alexi anajaribu kumwekea Kabwe Raymond. Kabwe anacheza ndivyo sivyo. Anachukua Joshua. Joshua anauanza juu kabisa. Alexi anakutana na Shukuru. Cheza pale Sefani. Sefani jaribu kupenyeza na mpira ule, anachezewa mazambi. Anacheza vizuri sana. Anaanza Mlebwa. Cheza Elize. Mali inakuwa ya kurushwa tena kwa faida ya timu hii ya Asku. Anaanza Mlebwa. Anacheza vizuri sana. Mwaga maji katikati kule. Lave Mangala jaribu kumsumbua golikipa, lakini Sadi Baba Wilonja kichwa cha dhahabu anasema kwamba golikipa usingekuja kama ulivyokuja, ilitakiwa uje, lakini kwa kuonyesha matukio golikipa anakuja, niachie njia. Anaanza tayari kwa Alexi. Alexi Ntabiro anaucheza, lakini amefanya bloku tayari. Shukuru anakuja Wilonja, mtambo wa mabao huyu, mara ya kwanza anaanza kwenye bench. Cheza Alexi, weka boli kwa Neymar. Neymar anajaribu kuficha mali ile, ameondoka nayo. Cheza Elitie Neymar. Neymar anaficha mali ile, anaanza kwa Elize. Elize anaanza mpira sifuri kabisa kwa Aniseti. Aniseti ni golikipa ambaye ana viwango vya kucheza kama mchezaji wa kati na akacheza vizuri. Sadi Baba Wilonja
Hapa tumeingia.
cheza tayari Sambia, cheza Stones, Samueli control za viwango zile, weka kujaribu kumtafuta Kasanga. Sadi Wilonja cheza katikati pale kwa Neymar, cheza Msimbwa ni Msambia kumradhi, boli inaishi, cheza tena Sadi, mpira umezama nje na kwa ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya Asku.
Oya turudi hapo.
Cheza pale Kasanga, cheza katikati pale, anafanya bloku tayari Shukuru, acheza Shukuru, poteza mali ile. Jean Kaula achukua boli ile, cheza katikati kwa Neymar, cheza tena Jean Kaula, jaribu kucheza, anafanya block. Shukuru cheza vizuri kwa Samueli. Samueli ni relax tu, anaucheza katikati pale, cheza vizuri sana Aniseti, hajacheza mtu, anacheza mpira. Yupo chini Lave Mangala naoza, yupo chini Lave Mangala baada ya kukutana na golikipa, wakati ukiwa ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya Asku. Amechoka Shukuru na nafasi yake imechukuliwa na Wilonja. Tayari wameanza Stones, Mlebwa. Mlebwa anaficha mali ile, amefuatwa na Neymar, poteza mali ile kirahisi. Neymar inaweza ikawa ni mara ya kwanza ile ananyang'anya mpira. Cheza Belva. Mali imezama nje na ni mali ya kurushwa ile kwa faida ya timu ya Asku. Eriche anza kwa Jean Kaula. Cheza ndivyo sivyo. Giba anaondoka na mali ile. Weka kule kujaribu kumtafuta Naoza Mangala. Lave Mangala jaribu kupiga chenga, mpira unaishi. Mpira umetoka nje na ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya Asku. Chombo. Chombo.
Wameinuka kijiji kizima cha Otrwa kufanya home up. Cheza Samueli, lakini Alex ameujugua. Mlebwa mwaga maji katikati kule. Cheza ndivyo sivyo. Anao Alexi. Ni golikipa kweli kweli. Mtoto hawezi kutumwa dukani kwenye timu ya GH Bilombe. Ukipata nafasi jua umeaminika na kijiji kizima. Hawa ni UN wanajiita jogoo ya kambi. Sadi Wilonja kwa Elize. Elize anacheza na Alexi. Alexi anamrudishia vizuri sana Elize. Elize cheza ndivyo sivyo. Hatari kwenye lango la timu ya GH. Chukua Lave. Anawekewa pesi moja hatari sana Samueli. Fadhara Sadi. Samueli! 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 Nimekuita mara tatu Samueli. Nimekuita mara tatu Samueli. Weka goli kule. Huyu ndiye Samueli tunayemjua. Huyu ndiye Samueli tunayemjua. Huyu ni Samueli ambaye nimeita mara tatu na ameitikia. Ameitikia tayari mwaliko. Weka kombora kule. Piga shuti moja la lenye uzito takriban tani 3 hivi. Samueli anasema nakuja mimi kusema kabumbu imeisha. Kabumbu imeisha. Weka goli kule Samuel. Mashabiki ra duniani wana enjoy football. Golikipa alipigiwa hilo kombora. Unaweza ukajiuliza Samueli, angekuwa wewe na familia yako ungeweza kudaka mpira huo? Asku 1 GH Bilombe 0. Hii ni Kasaco TV brother, wanakuletea show ya kibabe kati ya timu ya GH Bilombe dhidi ya Asku. Hii ni hatari sana hii. Huyu ni Samueli niliyekuwa namtangaza mwanzoni. Huyu ndiye Samueli wa maajabu. Huyu ni Samueli ambaye anapatikana ndani ya Biblia. Ukisikia Samueli ni huyu hapa. Alilipiga shuti tena kama na hili mechi ya Club United. Golikipa Maguru alijaribu kudive. Alijaribu kudive. Wai ni muhimu brother, utaweza kuishi ukidaka mpira ule. Na aliachia tu kusema bora ni sovu maisha, kabumbu liingie. Wow, ile ni super ya hatari zaidi. Super Samuel, jezi nambari 7, New Cristiano Ronaldo, super maestro, moja kati ya vijana wa hatari sana, vijana wa dhahabu hawa. Unaweza ukajiuliza magoli kama na yale yanapatikana kweli? Tuliyashuhudia sana kipindi cha GH Bilombe ikiwa na akina Aquasanta mwana wa Maria Bingerengere. Tayari soka linaendelea. Alex Ntabiro wamesalimu amri tayari GH Bilombe, lakini kuna mwili ambao si mwili wa kuja uwanjani. Anaonyeshwa kadi ya njano mshabiki Prosper huyu, familia moja na Leki. Huyu ni mtoto, ni mdogo wake na Leki Nzonzi Steven. Ameonyeshwa kadi ya njano, ni mshabiki sugu wa GH Bilombe, anaishi cluster ya 4. Askari wanakuja. Ule ni mchezaji wa mpira, kumshika ni vigumu, anafuatwa na maaskari wote. Tayari kabumbu limeanza, cheza ndivyo sivyo. Heritier jaribu kuficha mali ile, ashafika tayari. Msimbwa mwili mdogo, lakini anafanya vitu vya watu wazima. Varane jaribu kupiga chenga, bado nao cheza katikati kule, au cheza tayari Stones, cheza Msimbwa, Msambia kumradhi, mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya GH Bilombe. Amechukua mpira Varane, anaanza kwa Biangandu, ameingia Biangandu kuchukua nafasi ya Neymar. Mlebwa cheza tayari, Anachezewa mazambi na Nathiri,
Hawakumshika.
anachezewa mazambi pale
Bumachawa
na ameshikwa kijana ambaye alikuwa anaingia uwanjani. Ameanza tayari Simba, cheza Elise Belva, cheza vizuri, kujaribu kumtafuta Samuel, weka pesi kule kwa Lave, Lave cheza katikati kule, off target. Kijana Prosper yupo kwenye mikono ya usalama mpaka sasa hivi, alijaribu kuringa uwanjani. Sadi Wilonja anautera ule, bado mpira unatembea na usindikiza vizuri sana Msambia. Ameanza tayari kwa Belva, cheza vizuri sana kwa Msimbwa, amefanya block Elitie, cheza vizuri katikati pale, amecheza ndivyo sivyo Gipa akimchezea Jean Kaula. Imekuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Otro Asku.
Anza rudisha wote nyuma wa mstari. Yaani mtie hapa.
Sadi Wilonja chiweka goli kule, Kabwe Raymond, Raymond Kabwe gonga ile. GH 1 Asku 1, Indo GH Bilombe, wazee wa Ngwasuma. Alijaribu kucheza mpira ule lakini ulimgonga tena Kabwe Raymond. Wamelevo tayari aggregate, GH wamelevo aggregate na mpira upo tayari katikati ya uwanja pale. Mabeki wanashangaa tu, wanalia pole. Mashabiki wanasema hii ndo UN brother, hawa ndo majogoo wa kambi. Imekuwa ni 1-1. Hili ni goli ambalo tafsiri yake ilikuwa ni nyepesi sana. Alijaribu kucheza beki lakini Kabwe Raymond akakutana nao. GH 1 Asku 1, 1-1. Ameanza tayari Levier, cheza kwa Wilonja, cheza tayari Wilonja, Jean Kaula, Yohana, cheza Levier, Elise, Crispe Juma, golikipa amechukua ile. Joshua na uanza katikati ya uwanja, cheza Giba, cheza Varan, cheza tena Yusufu. Ni fair play. Ameanza Samuel,
Wewe mwamvuli wewe.
akuwa ni goal kick.
Wewe mfupi wewe, mwamvuli upandisha kidogo hivi.
Aje mrefu sasa asimame hapo.
Amekuwa ni goal kick na Anise tayari ameufuata.
Uchoki.
Nikae hivi. Silipwi.
Ameanza golikipa kwa Sadi Wilonja. Sara anacheza katikati ya uwanja kwa Jean Kaula. Amechezewa ndivyo sivyo na Kasanga.
Acheza ndivyo sivyo, Jean Kaula amekuwa ni foul. Yupo chini Jean Kaula ambaye alimchezea Giba ndivyo sivyo, naye tayari kaonyeshwa chuchu za Kasanga. Alitoka Elize na nafasi yake ikachukuliwa na Casemiro, jezi nambari 17. Elize cheza vizuri sana Simba, cheza Heritier, cheza Belva. Jean Kaula kama anamdanganya hivi, cheza kwa Varane. Varane anacheza katikati kule, anamuumiza golikipa Kabwe Raymond. Tayari golikipa baada ya kuchezewa mazambi na Kabwe Raymond amewaamrisha madaktari watoke nje, lakini bado refari anasikilizia hali ya afya ya golikipa Joshua. Amesimama simama pia anaangalizia hali ya afya imekaaje. Joshua, utaweza kweli kuendelea na mchezo? Aidha mpira utakuwa ni mgumu. Ameanza Joshua kwa Simba Eninga. Simba Eninga cheza Wilonja Kasanga amwekea Mangala Lave. Lave jaribu kucheza Kasanga. Sadi Wilonja, hey baba anaucheza tari, anakuwa ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu hii ya Asku. Mlebwa anauanza tari kwa Kasanga, lakini amepishana na gari la mshahara na golikipa anauchukua ule. Ngabiri Aniseti ambaye bado hajataka mpira, ana relax tu, ana relax tu kwamba nauanza mpira, anaanza katikati ya uwanja, cheza Yusuf, jaribu kucheza Msambia, cheza Belfa, cheza katikati kule, jaribu kumtafuta Kabwe Raymond, lakini kwa ni goal kick. Kabwe yupo chini anaangalia kibendera. Anza Joshua, goalkeeper huyu mbora kweli kweli wa timu ya Asku, anacheza katikati ya uwanja, cheza Casemiro, cheza Stones, Samueli Giba weka pesi kule kujaribu kumtafuta Samueli, lakini mpira umeenda ndivyo sivyo. Varane katikati ya uwanja, cheza kwa Casemiro, mali imezama nje, anauchukua tena Msambia, ameenda chini,
Bro, songa nisogea.
poteza mali ile. Casemiro amwacha Heritier, ondoka na mpira ule, cheza ndivyo sivyo. Belva ameuokoa, cheza Heritier.
Kunyerera.
Stones
Intego ni rya
anacheza mazambi, Crispe Juma Diego Costa anamekuwa ni faulu ya kuelekea upande wa timu ya Jashe Bilombe. Anachukua Giba,
aza gutanga kunyerera ugeze hariya ndaki. Ugishuti imbere banyererereyo.
Giba cheza mbele kule, Sadi Wilonja, Jean Kaula Watendere, Alex Ntabiro acheza ndivyo sivyo.
Kunyerera.
Yohana Byangandu kwa Varane, Varane anauweka katikati pale, cheza ndivyo sivyo. Simba golikipa Joshua alilaksi kabisa na mpira ule na anaanza juu kabisa,
Dogo, unataka kunisukuma.
cheza Jean Kaula, Cheza tena Belva. Samueli anaondoka na kabumbu ile, weka mbele mali ile. Samueli tena acheza Varan. Samueli bado anamiliki kandanda ile, anakaangwa kama chapati wazungu 120 hivi, napita hapa braza. Cheza Sadi Wilonja, cheza vizuri sana Sadi Wilonja, acheza vizuri sana Sadi, lakini Samueli pia alikuwa anamwambia Varan, huu ni mpira, kaa vizuri. Jaribu kumchekecha, wakaa wote wameenea, kapisha katikati pale Sadi Wilonja. Alikuwa ni mali ya kurushwa ile kwa faida ya timu ya School. Aenda Msambia akuchukua mpira ule, cheza kwa Samueli. Msambia anajaribu kuondoka na mali ile, Eritiana utoa nje, inakuwa mali ya kurushwa tena kwa faida ya timu hii ya GH Bilombe.
Uko sema haya.
Dogo kae kimya.
Mpira unatafutwa kule, Shaduba tayari uwanjani, lakini Azala Afrika inakuwa ni hivi. Msambia, pressure imeanza kupungua. Cheza Jean Kaula, cheza Msambia, Samueli au cheza katikati huku, acheza vizuri sana golikipa Aniseti, anampa tari Alexi. Alexi jaribu kucheza na Yohana, cheza tari Johnny Stones, Samueli, cheza Samueli tena, amecheza ndivyo sivyo. Casemiro anauanza kwa Nasri, Nasri anacheza na Yohana, Yohana anaweka katikati, Kabwe Raymond, cheza ndivyo sivyo, anauanza tari golikipa kwa Giba, cheza kwa Lave, Lave Mangala, cheza mpira katikati hapa, anajaribu kumpa pesi vizuri ile Samueli, anaupisha, ameanza Varan kwa Sadi Wilonja. Sadi Wilonja anacheza katikati pale, Eliti anapita na mpira ule, weka shuti kule, Kabwe cheza vizuri Joshua. Ilikuwa ni mistake walikuwa wanacheza ile.
Wameongeza dakika 4.
Zimeongeza dakika 4 kwa ajili ya kukamilisha dakika 90 za mtanange huu wenye tafsiri ya kuitwa mechi kubwa. Cheza Varan,
Cheza kwa la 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 kabisa.
Heritier anacheza tena Varan, lakini mawasiliano yalikuwa ni madogo sana kati yake na mchezaji Heritier. Mpira umezama nje na ukawa ni mpira wa kurushwa kwa faida hii ya timu ya School. Msambia cheza vizuri sana kwa Stones, anamiliki kabumbu ile, cheza katikati pale Sadi Wilonja, piga chenga vizuri Wilo, anabaki Jean Kaula, Yohana Melevo ile Nathiri alikuwa tayari ameotea. Nathiri ameianza tayari kwa Levien, aweka katikati, tafuta Giba, Giba acheza kule kwa Lave, Lave anatuliza kabumbu ile, anatuliza mpira vizuri Lave anafundisha, inawekwa pesi kwa Mmonga, cheza katikati Samueli, ilikuwa inaandaliwa shuti tena ya kuamsha mababu, lakini aliukosa. Cheza vizuri sana Giba, cheza pesi vizuri sana Msambia, poteza mali ile. Varani kama namdanganya hivi, kabumbu imekubali ile. Cheza Sadi Wilonja, baba, mali imetupwa nje.
Kuamsha mabao.
Ilikuwa na kwa tena ni mali ya kurushwa kwa faida ya timu ya School. Giba anachukua mali ile, anampa Msambia, ni Msimbwa na Msambia wale. Giba tena anamwaga maji katikati, Jean Kaula Mwami wa Tendere, cheza John Stones. Jean tena anapoteza mali ile. Samueli anaondoka na kabumbu ile, cheza Samuel, anao Samueli, cheza vizuri sana Aniseti. Samueli umekuwa ni mwiba mwiba kweli kweli, akishika soka mashabiki wanasikia utamu kwenye mwili, wanasikia hamu ya maole. Cheza vizuri sana Gipa, lakini amecheza na Levien. Levien ameutoa nje na umekuwa ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya Bilombe GH. Samueli imekuwa ni wimbo, umekuwa ni wimbo sasa hivi. Akakuwa ni mpira tena wa kurushwa kwa faida ya timu ya GH. Anachukua mpira Alexi.
Umuntu w'umutaka.
Usogeze imbere, usogeze imbere gato.
Dakika 90 zimeondoka hivi kwa timu Kulevo Aggregate. Hii ilikuwa ni tafsiri kubwa ya kusema hii ni mechi kubwa. GH Bilombe 1, Asku 1. Hii ni 1-1 na wote watakuwa wamefuzu hatua inayofuata. Hii ni Kasaco TV kupitia Lopa P, Bashir Wango na John Robert walikuwa wanakuletea show ya kibabe, moja kati ya mechi hatari adimu zaidi kuwahi kuzipata kwenye mazingira ya watoto wadogo Cup. Hii ni Kasaco. Kama ni mara ya kwanza tusikilize, usahau kulike, comment, kushare pia na kusubscribe kwa ajili ya kupata notification kutoka Kasaco TV. Bye.
Kasaco TV, we make it happen.